Wa Kisugu ametenda makubwa katika uwanja wa Chamazi Complex. Simba Sports inazungumza nanyi waandishi wa habari, amequalify kwenda katika group stage katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Ni jambo jema, ni jambo la kushukuru, ni jambo la kuwapongeza management ya Simba, ni jambo la kuwapongeza technical bench la Simba, ni jambo la kupongeza wachezaji wa Simba, lakini za kipekee nizipeleke kwa mashabiki wa Simba ambao waliotokeza katika uwanja wa Chamazi Complex kuja kuisupport timu yao, kuhakikisha kwamba timu yao inakwenda group stage. Ni maisha ambayo tumezoea kuishi wana Simba Sports. Ni maisha ambayo bara la Afrika wamezoea kuiona Simba katika mashindano makubwa klabu bingwa barani Afrika. Tunawaambia wenye mpira katika bara la Afrika, kwenye kiti walichotuwekea sasa tuwekee tukae, kwa sababu Simba Sports tayari tumekwenda wapi? Kwenye mashindano group stage bara la Afrika. Kwa hiyo ni jambo jema, ni jambo la kushukuru, ni jambo la kujipongeza. Kama kuna mtu ana lake ndani ya moyo wake, hatuwezi kumkataza, lakini Tanzania inajua, Afrika Mashariki na Kati inajua, Afrika nzima inajua kwamba leo ukienda kuangalia mkeka katika bara la Afrika, Simba Sports katika timu ambazo zilizofuzu kucheza mashindano ya group stage, Simba Sports imo.
Lakini malalamiko ya mashabiki wengi kwamba performance imekuwa chini sana licha ya kwamba mnapata matokeo. Ni sare ambayo imesababisha Simba kwenda kwenye hatua ya group stage kule ugenini 2-2, lakini leo nyumbani tena mnapata 1-1. Kimeshindikana nini kupata mabao mengi kama ambavyo Simba imekuwa ikifanya mara zote?
Kwanza niwaambie kwamba siku zote napenda kusema football ya Tanzania imeingiliwa. Dereva wa bodaboda naye anajua mpira, konda wa daladala naye anajua mpira, msukuma mkokoteni naye anajua mpira, anakaa anakwenda kuwalaumu. Lakini tujiulize, Simba Sports alikuwa anahitaji nini katika uwanja wa Chamazi Complex? Alikuwa anahitaji goli 100? Alikuwa anahitaji pointi 50? Mahitaji ya Simba kuhakikisha Simba ina qualify katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Kwa namna yoyote.
Simba tumequalify kwa namna yoyote. Leo anakuja mtu hajalizika, nenda kalizike nyumbani kapige wali wako na changu. Simba Sports tayari anakwenda robo finali ya klabu bingwa barani, anakwenda group stage barani Afrika. Dhamira ya Simba ndio ilikuwa hiyo. Target ya Simba ilikuwa hiyo. Na siku zote ninachoamini katika mentality yangu, timu kubwa inacheza kwa malengo. Simba Sports ilikuja kwa malengo kuona kana kwamba inavuka stage moja na kwenda stage nyingine. Sasa kama mama utaniambia kuna baadhi ya mashabiki hawajaridhika, hawataweza kuridhika mpaka Mungu anachukua nini? Dunia. Lakini ukweli utabaki pale pale katika timu ambazo zinazokwenda katika 16 bora katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika group stage, Simba Sports imo.
Lakini Kisugu, mashabiki wengi wanaonekana hawakuridhika japokuwa wamefuzu kutokana na performance ambayo imeonyeshwa uwanjani.
Majibu yangu ndo yale yale, asiyeridhika atatafuta ambacho kinachomridhisha. Kwamba Simba Sports tayari malengo yetu yametimia. Huwa nasema siku zote timu kubwa inakuja kucheza kikubwa. Timu kubwa inakuja kwa malengo. Moja ya lengo si kutafuta point wala kutafuta magoli 100. Lengo la Simba ni kuqualify kwenda raundi nyingine. Kwa hiyo majibu yangu yako pale pale. Asiyeridhika akatafute wali na changu agonge. Simba Sports tumekwenda robo finali na tumekwenda group stage bara la Afrika.
Uwanja wa Chamazi, wengi wanakuambia uwanja mgumu sana kwa Simba anapotumia uwanja huu. Kisugu, vipi Chamazi hapa leo?
Niliwahi kusema na nitaendelea kusema kwamba uwanja wa Chamazi Simba Sports ni bora akacheze Malawi, bora akacheze Kenya au Zambia. Yale maneno wakati nasema, kuna baadhi ya watu wa Chamazi Complex ya Azam walikasirika na wengine walinipigia simu, lakini ukweli umeshuhudiwa katika uwanja. Ugumu wa huu uwanja, hata Azam mwenyewe Football Club hajawahi kuqualify katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Uwanja huu anakufia kila siku. Simba Sports, nikileta kumbukumbu yangu, hatujawahi kupata matokeo mazuri katika uwanja wa Chamazi Complex, sio? Na ndio maana tulisema uwanja mgumu. Lakini kibaya zaidi, kuna ushirika wa kinafiki umetengenezwa ili kuiona Simba Sports inaporomoka. Aliyepewa amepewa. Waislamu tunasema kheri minallah, shari minallah. Kila jambo analitengeneza Mwenyezi Mungu, liwe jema lisiwe nini, lisiwe jema.
Ushirika wa vipi huu?
Kuna ushirika wa Azam Football Club, kuna ushirika wa Singida Fountain Gate na kuna ushirika wa Dar es Salaam Young Africans. Ni ushirika wa kinafiki. Leo wao wamekaa mbele ya maiki, nyinyi waandishi wa habari tusaidieni. Nyinyi mlikuwa mashahidi, mkasema kwamba kwenye football ya sasa katika mechi za kimataifa Watanzania tuelewe hili. Watu wa Yanga hawajaja kushangilia leo, hawajaja. Nyinyi kwa nini hamsemi waandishi? Mna nini? Mnaogopa nini Dar es Salaam Young Africans? Siwaambieni tu. Tunawaambia waendelee na ushirika wa kinafiki. Niwaambie tu wana Simba wastuke.
Nawaambia wana Simba wawe makini. Kuna umoja uliotengenezwa kuhakikisha kwamba Simba inashuka. Wewe ona ajabu, kanuni ya CAF leo imevunjwa katika uwanja wa Chamazi Complex kwa makusudi. CAF hairuhusu uwanja utakaotumika kuchezea mechi siku hiyo utumike katika jambo lingine lolote. Huu uwanja umekwenda kutumika leo, Azam ameenda kufanya mazoezi katika uwanja wa Chamazi. Nyie waandishi hamjui kinachopelekea Azam kumshawishi uwanja huu lazima afanye mazoezi ni nini? Waandishi mbona mtusaidii? Au maokoto, si ndio? Nendeni mkatusemee. Tunafika mahala kanuni zinavunjwa katika uwanja wa Chamazi Complex. Simba tunaonekana tuko Malawi, Simba tunaonekana tuko Zambia. Otherwise, aluto continua. Mapambano, twendeni wana Simba tupambane kuhakikisha Simba inafanya vizuri katika mashindano makubwa.
Hatua ambayo mmefika sasa hivi Kisugu ni hatua ambayo wapinzani wenu pia wamefika. Mnazungumza kama mashabiki, mnazungumza kama hamasa namna ambavyo zinatengenezwa. Unahisi ugumu wa namna gani ambao wana Simba mnahitaji muupingane nao ili muweze kuwa katika hali nzuri kuanzia kikosi, uongozi mpaka nyinyi mashabiki katika michuano hii ya kimataifa?
Mimi nahisi ugumu hamna. Labda kwao tu, kwa sababu sisi mazoea yetu na maisha yetu katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, hapa ndio target yetu kuelekea mbele zaidi. Na ndio maana ukiangalia target ya Simba na Yanga ni vitu viwili tofauti. Msemaji wa Dar es Salaam Young Africans alikuiteni waandishi akasema kwamba sisi target yetu group stage. Ahmed Ally alikuiteni akasema target ya Simba ni nini? Nusu finali. Ni watu wawili wenye malengo tofauti. Kwa hiyo kwetu sisi ugumu hakuna. Tunajua ni mashindano magumu, lakini tunajua namna ya kujipanga na kwenda kufanya vizuri huko mbele ambako tunakoelekea.
Aliyezungumza yale tageti yao kufika hatua ya makundi, lakini alipingana akasema kwamba wanahitaji kufika pale ambapo nyinyi mmeshindwa kupafika, na tayari wameanza safari yao, jana wamefuzu hatua ya makundi. Una matumaini nao yapi ama unawatazamaje?
Kwenye maisha kuna msemo unaitwa lopwa lopwa. Kwa hiyo inawezekana msemaji wa Yanga akawa lopwa lopwa na anaota kwa furaha Yanga kuqualify kwenda group, kwenda makundi, group stage, si ndio? Kwa sababu mara ya mwisho Yanga kuqualify ni mwaka 98. Kocha Tito Maluvanda wanamnyang'anya timu mzao wa maskini wa Pwani, wanakwenda kumpa Lulu Shungu, wakaambulia pointi moja katika grupu lao. Kwani waandishi hamjui? Wao wanatamani kufika tulivyofika sisi, tuwapongeze kwa sababu leo ndo wanapata akili, Mungu anawapa, wanajua kwamba hatua aliyofika Simba ni hatua nzuri, hata wao wanafanyaje? Wanatamani, si ndio? Lakini waandishi wa habari, mimi nitakusemeni japokuwa mtanichukia nyinyi, wakati Yanga si Yanga wanasema group stage sio hatua, group stage sio sifa, si ndio? Leo wao wamekwenda group stage, si ndio? Wanaandaa sherehe na nyinyi mnashiriki kwenda kwa support. Mungu atakupeni dhambi.
Si sherehe lakini.
Mungu atakupeni dhambi kwa sababu sherehe ya nini aliyakuwa wao wameshasema kwamba haya mashindano kufika group stage sio hatua. Kama sio hatua, leo unakwenda kumsupport vipi? Hivi leo kama wanajitamba kusema kufika group stage ni hatua, sisi tutafika robo finali.
Amecheza Simba na Power Dynamos.
Wewe unanioji kuhusu nini?
Kuhusu Simba
Kwa hiyo Simba imeshinda timu ya wapi? Malawi, Kenya?
ya Tanzania, Tanzania Simba.
Wewe ni nani? Ongela tu eh?
Yaani wewe unahojiwa hapo, wewe ndio unamhoji yule sasa. Wewe Kisugu vipi?